Kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma Theopista Mallya amesema jalada la kesi la vijana watano wanaotuhumiwa kutekeleza tukio la ubakaji na ulawiti wa binti anayedaiwa kuwa mkazi wa Yombo Dovya jijini Dar es Salaam tayari limekwisha kamilika. Vijana hao wanaodaiwa kutumwa na afande wanne kati ya sita wameshakamatwa ambao walipanga na kutekeleza uhalifu huo. Tukio hilo liliibua mjadala mikali maeneo mbalimbali ikiwemo mitandaoni. Ukamataji huo umewagusa pia watu wengine wanane, kati yao wakiwamo wanne waliokamatwa kwa kukiuka sheria na kusambaza picha mjongeo, yani video za tukio hilo kwenye mitandao ya kijamii zilizoonyesha tukio hilo la ukatili. RPC wa Dodoma Theopista akizungumza na chombo kimoja cha habari ili kujua nini kinaendelea juu ya watuhumiwa hao, alisema katika uchunguzi jeshi la polisi lilibaini vijana hao waliotuhumiwa kwa madai ya kutumwa walikiri kutoagizwa na askari kama ilivyoelezwa kwenye video ile. Kilichobainika, vijana hao hawakutumwa na askari, walikuwa kama walevi na wavuta bangi tu, lakini yule dada alikuwa kama anajiuza, yani kahaba. Neno askari ni jenerali, yani jumla, kwa kuwa hata mgambo ni askari, hivyo hawawezi kulifafanua zaidi kwa kuwa haikubainishwa wazi na waliacha hivyo, amesema kamanda huyo. Mimi ni Ezra Mwangoka na hii ni Ambwene Media.